Ni aje mwanafamilia na mfuatiliaji wa update za Goja Media. Yeah, it's another time, ni muda mwingine ambao tunakuletea tena tetesi au update ambazo zimegonga vichwa vya habari huko kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia wachezaji ambao wengine tayari wameshamwaga wino pale Msimbazi ambao watakuwepo katika msimu mpya wa 2026 2027 pale katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini kabla sijakupatia update hizo au tetesi hizo za wachezaji ni akina nani ambao tayari wamemwaga wino na wengine ni akina nani ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, naomba kwanza usubscribe ili uwe mwanafamilia, lakini pia uturn on all notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Yes. E bana, Simba Sports Club wameingia mawindoni kama tulivyoona tiza lao bwana. Simba Sports Club wameamua kuingia porini, maana yake ni kwamba usajili wao utafanyika kimya kimya. Wameingia porini Simba Sports Club, bonge la tiza wametoa, ambao tiza hilo kila mtu kapenda, na tiza hilo sio kama halina maana, na maana kubwa sana, kwa maana Simba Sports Club pamoja na Young Africans hivi vimekuwa ni vilabu ambavyo vimekuwa vikitambiana au vikitunishiana misuli kunako katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia inavyofika kipindi cha usajili, Simba na Yanga wanakuaga ni timu ambazo zinakuwa zinafanyiana michezo fulani hivi. Kwa hiyo Simba Sports Club wameona wao ili waweze kufanya usajili wao kwa siri, wameamua kwenda porini, yani kujichimbia, maana yake watafanya kila kitu huko. Na ikumbukwe kwamba hii tabia ya vilabu hivi viwili vya Kariakoo vimekuwa na tabia ya kuchukuliana wachezaji. Kwa hiyo Simba Sports Club raundi hii wameona hapana, tusije tukabebewa tena mchezaji wetu airport kama ilivyokuwa ilivyotangulia, kwa maana tunajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walishakuja wakabebewa airport, yani wakabebewa juu juu, wakajiunga na klabu nyingine tofauti na ile klabu ambayo walikuwa wamekubaliana. E bana, hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa ama wengine wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mashindano, msimu wa 2026 2027. Simba Sports Club wanataka kuvunja unyonge, wanataka kuvunja unyonge ambao wamekuwa wateja wa Young Africans kwa miaka 5 mfululizo, lakini pia sio tu kwenye kubebewa kombe, lakini pia Simba wamekuwa wakifungwa na Young Africans. Wote tuna historia na tunakumbuka kwamba Young Africans wamewafunga Simba Sports Club zaidi ya mara 5 mfululizo. Kitu ambacho kikawaida kwa hizi timu mbili hata kama shabiki ni maumivu, inaumiza kuona klabu ambayo mna ushindani mkubwa inakufunga mara 5 mfululizo, ni maumivu makubwa sana. Sema tu ni vile mashabiki wa Simba Sports Club washavumilia, halafu wana moyo wa kuvumilia pia. Lakini raundi hii unaambiwa Simba Sports Club wanataka kuvunja unyonge, kwa maana tunaona dirisha dogo la usajili Simba Sports Club walianza kujipanga na walifanya vizuri kiukweli. Simba Sports Club wamemaliza msimu wakiwa vizuri, kikosi chao kilikuwa bora sana. Licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, lakini walikuwa ni kama bado walikuwa wanategemewa kukaa pale Msimbazi na kufanya makubwa, lakini hiyo nahisi yote ni kwa sababu Simba Sports Club maybe wamepata mbadala ama wamepata mibadala ambayo ni bora sana kuliko hao wachezaji ambao wameondoka. Tukiwatazamia wachezaji ambao wameondoka, tunamtazamia hapa, tunaweza tukaanza kumzungumzia goalkeeper Pin-Pin Camara, lakini pia Nabi Kamara. Nafikiri hawa ndio wachezaji ambao walikuwepo bado wanatumainiwa kuwepo pale Msimbazi. Kwa baadhi ya mashabiki walikuwepo wanatamani sana kuwaona hawa watu wakiendelea kuwepo pale Msimbazi. Sasa kuna baadhi ya wachezaji kutoka nje ya Tanzania, lakini pia wengine hapa hapa Tanzania wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Mchezaji kama Peter Shalulile, huyu mzee wa kuchomekea huyu bwana Peter Shalulile amekuwa mchezaji na mfungaji bora wa muda wote kunako ligi ya South Africa akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Peter Shalulile tunamkumbuka wote kwenye michuano ya CAF. Alikuwa ni mwiba sana Peter Shalulile, mzee wa kuchomekea bwana, ukikaa vibaya muda wowote anakufunga. Sasa mchezaji huyu na gwiji huyu wa mpira anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia kuna mchezaji kutoka Sekhukhune United pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia kuna mchezaji kutoka kule Guinea anahusishwa pia kujiunga na klabu hiyo kunako msimu ujao. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Tunaendelea kukuandalia taarifa na majina yao wachezaji, lakini pia wachezaji ambao tayari walishajiunga na klabu ya Simba. Kuna bonge la mchezaji kutoka hapa hapa Tanzania ambaye tayari usajili wake umekamilika kwa 100%, lakini usajili wake unaambiwa ni wa siri, haitaki kujulikana kwa maana ni bonge la mchezaji, halafu ni ndoto ya timu zote mbili za Kariakoo. Kwa hiyo usajili huo unaambiwa umefanywa kimya kimya, ndio maana Simba wakaamua kwenda porini kutoa tiza lao, kwa maana kwamba mambo yao wanafanya kimya kimya, hawataki mambo yao yawekwe hadharani, mwisho wa siku waje kuharibu ama kuharibiwa. E bana, usiache kufuatilia update za Goja Media. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea tetesi mbalimbali za mpira wa Tanzania, lakini pia tetesi za vilabu hivi viwili sana sana Simba na Yanga kuelekea katika msimu ujao. Lakini pia tutakupa update zote za michezo ndani na nje ya Tanzania. Usiache kusikiliza na kuangalia na kufuatilia pia chaneli ya Goja Media, kwa maana tupo kwa ajili yako na tunakupa kilicho bora. Yes.